حمد لك ربي كثيرا، حمد لك ربي كثيرا، أحمدك ربي حمد الشاكرين الأبرار الأخيار المتقين. الحمد لله في السماء عرشه وفي الأرض سلطانه وفي الجنة نعيمه وفي النار عقابه. أشهد أن لا إله إلا الله عصيناه جهرا فغفر لنا وأذنبنا سرا فستر لنا، خيره علينا نازل وشرنا إليه صاعد. الذي جعل مع العسر يسرا وجعل مع كل هم وغم فرجا ومخرجا، وجعل مع العسر يسرا وجعل لكل شيء بداية فلا بد له من نهاية. أشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم الذي صبر على البلاء وتحمل ضراء وعبد الله حتى توامرت قدماه وعاش على فراش موته قائلا: إن للموت لسكرات، اللهم هون علينا سكرات الموت. اللهم صل عليه وعلى الآل والأصحاب وخاصة الأربعة وعلى عشرة وعلى أهل البدر والأحد وأصحاب الشجرة رضوان الله عليهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم المساق والميعاد. ومن ثم أما بعد، أيها الموحدون، أيها السادة، حياكم الله جميعا، فحياكم الله باياكم ورعاكم وجعل الجنة مثواكم. وخطبة الجمعة من شهر ربيع الآخر أمامكم وقضيتكم. مرحبا بكم في هذه الخطبة المنبرية الثاني من هذا الشهر، وسنعيش فيما انتهينا في سابق، ونرحب بكم مجددا. يقول تبارك اسمه المجيد رب الأرض والسماء: ومن يعمل السوء أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله توابا رحيما. يقول تبارك اسمه المجيد رب الأرض والسماء: ومن يعمل السوء أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله. ماذا يا الله يا ربي؟ ثم يستغفر الله، ماذا سيجد؟ يجد الله توابا رحيما. في هذه الدقيقات يا ترى ويا مرحبا أخواننا، سنعيش بهذه الآية والآيات الأخرى وسنبين لكم ونفصلها تفصيلا. Waheshimiwa waumini wenzangu, baada ya shukurani kama mlivyosikia vipunde, nimemswalia Mtumi, swala na salamu ziende kwake, nimeomba rehma kwa familia ya Mtumi na nimeomba radhi kwa masahaba. Hiyo mabwana ilikuwa ni basharaf taaliq. Naenda kwenye hotuba yangu ya leo ambayo tutaidokeza, afu nitamalizia hotuba ya pili inshallah. Waislamu, ud ila Allah, ud ila babihi walau aznabta alfa marra la tansawna hadha ma intahaina fi aljum'ati sabiqa. Mabwana, msisahau Ijumaa iliyopita hutuba ambayo tulitangaza, ud ila babih walau aznabta alfa marra, hadhihi risalati ila ahli almaasi wazunub. Ujumbe wa leo, hutuba yetu ya leo inasema hivi: ayuha alhabib allabib almahbub, ayuha alhabib allabib almahbub, ud ila babi, yani ila babi llah, ila babi arrahim, ila babi alhalim, ila babi arrauf, ila babi alatuf, ila babi arrahim arrahman alwadud, walau aznabta alfa marra. Ndugu yangu, rudi kwa Mungu wako, rudi kwa Mungu.
Rudi tena kwa Mwenyezi Mungu. Nasema hivi, rudi tena kagonge mlango wa Mwenyezi Mungu. Hata kama unaona umefanya madhambi zaidi ya mara 1000, hata kama umefanya akthar min miliorat, min milioni wa miliorat, hata kama umefanya mara milioni, hata kama umefanya mara bilioni ya dhambi, umefanya mara ya kwanza, ukafanya mara ya pili, ukafanya mara ya tatu, ukafanya mara ya nne, ukafanya mara ya tano, ude ila babe walau adhnabta alfa marra. Lesh ya maulana ya khatib, rudi kwa Mungu wako. Unajua kwa nini nataka kusema hii hutuba? Hii hutuba mimi nimeileta ikiwa ni tiba, kwa sababu sisi tunaishi kwenye jamii, tunawaona watu, tunazungumza na watu, tunashirikiana na watu. Watu wamekata tamaa kwa madhambi. Yaani mtu anakula riba mpaka anajiona yeye sio Muislamu tena kwa sababu ya kula riba. Mtu anazini mpaka anaona ile zina yake ilipofikia hasa yeye hata kwa Mungu tena hawezi kukubalika, kwa sababu hakuachia chochote kwenye zina kakifanya. Kalawiti, kalawitiwa, kanyonya, kanyonywa, karamba, kaliwe, kafanywaje msikitini, kaliwe usiku na misingi, kwenye mapagara, kwenye gesti, kwenye hotel, kila sehemu amefanya jambo hilo lazima. Mpaka anaona sasa mimi naenda wapi tena? Fa aina tadhhabun? Hawapi tena kwenda tena. Mtu amefanya madhambi, kafanyia msikitini, kafanyia chumbani, watu wamezini mpaka na mama zao, wamezini na watoto wao, wamezini, alimradi vurugu vurugu, fujo fujo tupe kwenye madhambi. Sasa watu wakifikia kwenye dhambi, kwenye hali hii, ukikaa mitaani uko unasikia bwana, shekhe bwana, mambo bwana, Mungu bwana, mimi naona shekhe, mimi acha nihukumu tu bwana, mtu wa motoni bwana. Mimi shekhe ishashindikana bwana. Mimi bwana tena hapana bwana. Sasa hii hutuba inakuja, wala ujarri'u ahad bal aftahu babu al-amal, babu raja. Mimi sitoi hutuba hii kwa ajili ya kuwaongezea jeuri. Maana naomba muweke saa hansad vizuri hapo. Sitoi hutuba hii kama sehemu ya kufanya sasa mjiachie, iwe sasa kama vile fungulia bwege. La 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 wa alfu la. Mimi natoa hutuba hii, nafungua mlango wa matarajio, mlango wa matumaini. Watu mnamtafsiri vibaya Mwenyezi Mungu. Unafikiri Mungu jinsi ambavyo akili yako inafikiria kwamba mambo yameshindikana na Mungu ameshindikana. La, rudi ila Allah walau adhnabta alfa marra. Rudi ndugu yangu. Mimi sasa mnawarudisha wote. Huo mlango unauona huo, na mlango huo hapo. Huo mlango sio kwa ajili ya nabii, sio kwa ajili ya masahaba, sio kwa ajili ya tabi'in, sio kwa ajili ya masharifu, kwa ajili ya mawali. La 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 wa alf la, bal hadha albab wa dhaka albab wa tilkum albab lil ahli almaasi wadhunub. Wallahi billahi alaykum wa rabbil kaaba, milango hii ya misikiti mnayoiona haipo kwa ajili ya watu wa heshima, watu watukufu, watu wasiokuwa na dhambi. La, milango hii ni kwa ajili ya wenye dhambi. Milango hii ni kwa ajili ya wenye maasi. Milango hii ni kama na hospitali. Hospitali sio kwa ajili ya madaktari na manesi. Ni hospitali ni kwa ajili ya wagonjwa, ni kwa ajili ya watu wenye kutafuta uzima, wenye kutafuta afya, wamekutwa na matatizo, wanakwenda pale, na hauwezi ukakataliwa kwa sababu umeumwa sana, umekuja ukiwa mahututi. La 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 wa alfu la. Inna Allaha anzala alhudud, inna Allaha anzala alhudud, hadd alqadhf, hadd alqatl, hadd alzina, hadd shurb alkhamri, حد عدد إلى آخر. ولما أنزل هذه الحدود لم يقل للنبي من ارتكب معصية من أمتك أخرجه عن الدين، بل قال له أدبه واحرص عليه لأنه منك وإليك. Msikilizeni, Mwenyezi Mungu ameshusha sheria. Mwenyezi Mungu ameshusha sheria na hukumu kwenye Uislamu. Ameshusha sheria ya mtu anayezini apigwe bakora 100 kama hajaoa. Kwa aliyeoa maliolewa apigwe mpaka na mawe auawe. Hii ni sheria ya Uislamu, hakuna haja kuona haya kuisema. Najua mmo watu mliooa mnazini, na sheria ndio hiyo. Hata kama haijasimama itasimama. Mungu ameshusha sheria ya mtu mwenye kunywa pombe, hukumu yake ipo ndani ya Qur'an na kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mungu ameshusha sheria za mtu anayefanya liwati, Idha raaitum man ya'mal amala qaumi man ya'mal amal qaumi Lut faqtulu fa'il wal maf'ul, mkimwona anayefanya mambo ya Luti, anafanya mambo ya ushoga, auawe anayefanya na anayefanywa, wote wauawe. Hukumu ya Uislamu. Uislamu umezungumzia hukumu ya mtu ambaye anawasingizia mabinti wanawake, ambaye ni tabia maarufu sana. Yaani ukimwona binti tu unasema yule binti malaya, yule binti anajiuza, yule binti muhuni, yule binti ashikiki, yule changu, yule manyingi. Maneno haya maneno kwenye Uislamu ni maneno mabaya, ni haramu kuyasema kwa mtu. Kumwona mwanamke pale unasema mzinifu kwa sababu kavaa suruali, kavaa sijui kimini, sio kwa sababu nywele zake. La, hakuna hiyo hukumu ya kumsema mtu akiwa vile ndio amekuwa malaya ama amekuwa muhuni, amekuwa kahaba, amekuwa sijui nani changu. La, la, la. Na ukisema hiyo neno kwenye sheria ya Kiislamu inabidi upigwe bakora 80 kwa sababu huna ushahidi kwamba yule kweli ni mzinifu. Kwa sababu zina ya Uislamu unatakiwa umuone anafanya, uone pete inaingia, kidole kinaingia kwenye pete, ndio useme yule mzinifu. Lakini maneno mitaani na kwenye nini na comment, watu wanasema tu malaya yule, kahaba yule, sijui nini. Sasa Uislamu umeshusha sheria maalum na sheria zingine nyingi. Walamma anzala hadhihi alhudud, walamma unzilat hadhihi alhudud, ya tura marhaba akhwanna ahbab alhababa akhi alahibatu alghawali. Ndugu zangu, Mungu aliposhusha sheria, lam yaqul linnabii, hakumwambia mtume man irtakaba maasiyatan min ummatika, atakayefanya maasi katika umma wako, akhrijuhu ani din, mtoe kwenye Uislamu. Yaani ukimwona mtu mzinifu hajawahi kutolewa kwenye Uislamu hata dakika moja. Hata shoga ukimwona ni Muislamu bado. Yaani yale ni maasi, yale sio kutoka kwenye Uislamu. Hizi sheria ziliposhuka hazijamwambia mtume kwamba huyu sio Muislamu, bal qala lahu adibuhu, mwite, mwelekeze, mwambie bado Mungu anamhitaji, bado mlango wa toba bado uko wazi, mlango wa kuomba msamaha bado uko wazi, mpaka mwambie aje na kwamba umekweli ni shoga, ni kweli ni ana maasi, ni kweli ni mlevi, kweli analewa madawa ya kulevya, ni kweli ni tapeli, ni kweli ni fisadi, lakini bado mlango huu wa msikiti huu unamwambia taal taal taal, njoo. Hakuna kukatishana tamaa. Watu wamebakia mitaani wanazurura, watu wamebakia basi tena, hapana, watu waje. Walau adhnabta alfa marra, Mungu anasema adibu wahrus alayhi fa innahu minka wa ilayk intadhiru intidhara at-tabibi ila al-marid. Tumsubiri mtu mwenye dhambi, tumpe muda, tumvumilie, tuendelee kutarajia kama daktari anavyotarajia mgonjwa wake atapona. Daktari ukimpelekea mgonjwa anampima pima nyinyi sasa sio ameshakata huyu, anampima basi, hebu msogezeni pale, anamuongezea mipira, anamwekea, anasema tumweke sio ICU, ngoja tumpeleke kule akafanyie vipimo. Yaani pamoja kwamba nyinyi wote mnabaki mnamwangalia daktari, yeye hakati tamaa. Hivyo ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu anatufundisha kwenye Uislamu. Mtu awe amefanya dhambi mara hizo unazozijua wewe, bado milango hii inamhusu, na sisi tunamwambia ud ila Allah walau adhnabta alfa marra. Hadhihi alkhutba ya jamaa la ujarri'u ahad ala istimrar ala israr bil ma'ad, la la la, bal aftahu babi tauba wa babi raja wa babu al-amal. Mimi nafungua mlango wa matarajio, mlango wa matumaini. Jamani, watu huku na watu wengine msikitini hapa hawaji kwa sababu tumeshaona kwamba yeye ana dhambi nyingi. Mtu haji msikitini kwa sababu ameshajiona yeye ni mlariba tu. Haji msikitini kwa sababu tena vijana wameshakata tamaa kabisa. Sasa mimi nasema hivi, hata kama wewe ni mwanamuziki unaocheza uchi, udi ila Allah walau adhnabta alfa marra, rudi, milango ya msikiti hii hapa inakuhitaji hata kama umefanya mara. Na sio kwamba ukifanya hiyo ukija hiyo siku kwamba ndio utakuwa malaika hautofanya tena. Unaweza ukaja na siku ya pili yake ukafanya tena. Unaweza ukaja tena na siku ya tatu yake ukafanya tena, na ukaja tena na siku ya nne, hivyo hivyo. Udi ila Allah walau adhnabta alfa marra. Hadithi ya Abu Huraira ma rawahu Muslim wal Bukhari wa ghayruhuma. Hadithi namalizia hotuba yangu ya kwanza ni ya Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim fi sahihaihima wa rawa ghayruhuma, na wengine katika marawi wamepokea hadithi hii, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu.
Hadithi hii anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, qala Allah, qala Allah ta'ala. Hadithi hii Mtume anasema Mungu amesema. Kwa hiyo hii ni hadithi al-Quds. Hadithi al-Quds rawa min Allah ar-Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume amepokea kutoka kwa Mungu maneno haya, adhnaba abdun dhanban, adhnaba abdu dhanban fastaghfara Allah qala Allah fa'alima anna al-'abdu qad 'alima lahu rabbah yaghfir wa ya'khudhu bidhunub thumma adhnaba 'abdu dhanba fa'alima anna lahu rabbah fastaghfara rabba yaghfir wa ya'khudhu adh-dhunub adhnaba 'abdu dhanba fa'alima anna lahu rabbah yaghfir wa ya'khudhu bidhanbi. Hakadha ya tura wa ana dhalikum al-'abd, ana dhalikum al-'abd, wa nahnu kulluna jami'a dhalikum al-ibad am dhalikum al-'abd. Sikia hadithi ya mwisho. Mimi siamini tena kama kuna mtu ataingia uvivu kuswali, kutoa sadaka, kusoma Qur'an ati tu kwa sababu ametoka kufanya dhambi fulani. Maana kuna watu wanaambia sasa unafanya nini Sheikh? Yaani unatoka kufanya dhambi afu unataka ushike Qur'an. Usishike Qur'an wewe. Sheikh, sasa ndio naenda kutafuta hizo kufutiwa hizo dhambi tena za hiyo nilizozifanya. Sasa nisishike tena Qur'an tena. Yaani watu wanaaminishana mambo ya utukufu wa kuendelea na dhambi. Yaani mtu akifanya dhambi, sasa wewe Sheikh unakuja msikitini kufanya nini tena Sheikh? Wewe Sheikh nyie Sheikh, huko hujaelewa mambo Sheikh. Laqad alimta shay'an wa ghaba ankum ashiya. Alimta shay'an wa ghaba anka ashiya. Wewe unaonekana umejua kitu kidogo sana, afu vitu vingi huvijui. Yaani mtu akifanya dhambi ndio anatakiwa akimbilie kwenye Qur'ani sasa. Akiisoma Qur'ani kwanza atafutiwa dhambi, atakutana na ujumbe wa Mungu, atajiuliza kwa nini mimi nifanye dhambi huku nasoma Qur'ani? Kwa nini? Yaani yeye ndio ataanza kujishughulisha, nafsi itaanza kushughulika kwa nini, kwa nini, kwa nini? Hiyo kwa nini, kwa nini, hiyo ndio salama yake. Kuna wakati atasema basi mimi huku tena siendi. Sasa wewe mtu anafanya dhambi ndio unamkataza kabisa kwamba bwana wewe shekhi tena huku hapana bwana. He, wapi umesikiza habari? Nimewaambia hapa Mungu ameshusha hukumu zote, lakini hakumwambia mtume abiduhu anil Islam, kwamba yule amefanya dhambi Uislamu tena hapana. Au abiduhu anil jamaat, au bwana huyo asije tena akachanganyikana na sisi, huyo ana dhambi asije tena. Bal qala lahu adibuhu wa harisu alayhi, lesh ya rab, lesh ya maulana, li'annahu minka wa ilaik. Huyu ndo anahitajika kuvutwa zaidi sasa. Maana mkimwacha huko ataharibikiwa zaidi. Huyu avutwe zaidi, awahi kwenye mlango wa daktari. Huyu ndo aje zaidi apewe dawa mapema. Ikiwezekana hata kama kuna foleni, huyu aachwe awahi kabisa kumwona daktari, awahi kupata tiba. Kwa hiyo Mungu anasema katika ile hadithi al-Qudsi, anasema hivi, mja wangu anafanya dhambi, mja wangu amefanya dhambi. Baada ya kufanya dhambi akaomba msamaha, thumma astaghfara Allah, kisha akamuomba msamaha Mungu, rabbi ighfir li dhambi, Mungu nakuomba unisamehe dhambi zangu. Mungu anasemaje? Anasema faqad alima abdi anna lahu rabbi yaghfiru wa ya'khudhu bidhambi. Kwanza huyu ni shujaa, amefikia anajua kwamba kuna Mungu ambaye amekataza hiyo dhambi, ndio maana amegundua, ameomba msamaha. Lakini huyo Mungu pia amejua kwamba kumbe huyo Mungu ana uwezo wa kusamehe. Kwa hiyo huyu mja tayari anamjua Mungu, ana hatua kubwa sana huyu. Anajua kwanza kuna Mungu, anajua kwamba kumbe kuna kuomba msamaha, kumbe anajua kwamba huyu Mungu anapokea msamaha na anazifuta dhambi zote. Amejua huyu. Sasa huyu anapoendelea sema adhnaba abdi fa'alima anna lahu rabba yaghfiru wa ya'khudhu bidhanbi, adhnaba abdi fa'alima anna lahu rabba. Hii Mtume amezungumza mara tatu kuonyesha kwamba mtu anaweza akafanya madhambi, akafanya madhambi, akafanya madhambi, akafanya, lakini bado huyu ana imani kwamba kuna Mungu anasamehe, na Mungu huyo hachoki kusamehe. Mnakumbuka hadithi ya Abu Nuwas. Abu Nuwasi ni shairu al-fasiq fi ahadi Harun ar-Rashid. Wakati wa utawala wa Kiislamu wa Harun ar-Rashid, wakati Imam Shafi akiwa hai, kulikuwa na mshairi mmoja anaitwa tuhima bizandaqa. Huyu alituhumiwa kwa uongo sana, anaitwa Abu Nuwas. Mara nyingi sisi mitaani tunasema unaleta hadithi za Abu Nuwas bana, unatuletea hadithi za Abu Nuwas bana. Yule Abu Nuwas ni sheikh, alikuwa ni mwanazuoni, lakini alikuwa alitereza akaingia kwenye maasi. Mpaka Imam Shafi inasemekana akajizuia kumswalia siku aliyokufa, Kwamba huyu bwana hapana, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na mambo ya hovyo, anazungumza Uislamu vibaya, anatukana si misikiti. Kuna shairi lake anasema, da'il masajida lil'ubati yaskunuha watf bina baina al-khammar liyaskina awalaysa qala rabbuka fawailun lilmusallin walam yaqul fawailun lilladhina sakaru. Madha yaqul hadha man Abu Nuwas. Lakini pamoja na mashairi yote hayo ambayo alikuwa anaonekana na kashfu imani, na kashfu Uislamu, misikiti na nini, siku alipokufa, wakati wanamuosha wakakuta kuna karatasi. Karatasi imeandikwa, ameweka kwenye mto wake, kwenye mikhadda, kwenye mto. Wakamuuliza mke wake, hii karatasi ameiandika lini? Akasema hii ameandika jana usiku. Mungu kumbe maskini leo anafariki, ameamka amefariki. Kwamba ameandika jana yeye. Walipoisoma imeandikwa hivi: ya Rabbi in azmati dhunubi ya katharatan falaqad alimtu anna afwaka a'zam in kana la yarjuka illa muhsini fabiman yaludhu wa yastajiru almujrim ad'uka rabbi kama amarta tadarru'a fa idha radadta yadi faman dha yarham ma li ilayka illa wasilata warraja wa jamilu afwaka thumma anni muslima. Maneno haya alipoyasikia Imam Shafi alisema istaidu, yani jahizuhu linusalli alayhi, muandaeni tuje tumsalie. Mimi nilikuwa namuona huyu ni wahovyo, labda ni kafiri, ni mushriki, ni asi, ni sahibu, kumbe ni mtu ambaye amemaliza akitoa sifa la Mungu na kukiri udhaifu wake na kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Tena anasema idha radadta yadi faman dha yarham, Mungu mimi ukinikatalia nitakwenda kwa nani? Nani atanisamehe? Nani atanihurumia? Wewe ukinikataa Mungu, nani tena mwingine? Wa anta arhamur rahimin. Anasema ad'uka rabbi fa idha radta yadi faman dha yarham mali ilaik illa wasilata waraja, mimi matarajio yangu yote ni kwako Mwenyezi Mungu. Wewe hushindwi, hushindwi kwa dhambi, eti dhambi zikushinda Mwenyezi Mungu. Ndio maana kule juu akasema kwamba in ya rabbi in azmatu dhunubi kathara falaqad alimtu anna afwaka adha, Mungu kama dhambi zangu ni nyingi, wewe msamaha wako ni mkubwa kuliko dhambi zangu. Ya jamaa, la ujarru ahad. Mabwana, mimi nimeleta hotuba hii, kuna watu tumekata tamaa kwa dhambi hizi tunazozifanya. Tunakula riba, naam tabaan, tunakula riba ni kweli. Tunasema uongo tabaan, tunasema uongo. Wallahi wanafanya watu zinaa, tunafanya tena, sio wewe, wote tunafanya uongo, utapeli, wizi, ghasia, mambo yote, forgery na ghasia zote tunazifanya. Uchawi ndio usiseme hapa, mtaa mzima huu wachawi tupu. Alimradi mambo ni hovyo hovyo. Sasa kama ndio hivyo, ndio tubakie huko huko moja kwa moja, tuendelee kuanga tu, tunayo nyau nyau, ndio tubakie na nyau nyau. La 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 wa alfu la ud ila Allah ila babihi babu alhalim الرحيم الودود الرؤوف العطوف. Walau adhnabta alfa marra, hata kama wewe ni mchawi umeua kijiji kizima, bado urudi kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ni mtu mbaya umefilisi serikali, rudi kwa Mungu. Wewe ndio mbaya mtaani hapa umefanya nini? Rudi kwa Mungu, hata kama umefanya zaidi ya mara 100. Hii ndio hutuba ya leo, inarudisha matumaini kwa wote tuliofanya maasi, wote tuliofanya dhambi. Asijione mtu kwamba yeye basi tena, la, tunafunga huo mlango, tunafungua mlango wa matarajio. Yaqulu tabaraka ismuhu almajid rabbul ardi was samaa. Alhamdulillah alladhi ja'alana min ahli sunna wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalul minna wa ala alihi wa sahbihi alladhina habbahum ittiba'uhum lana junna min thumma amma ba'd. Ya jamaa, hayakumullah. Ndugu zangu, naomba hotuba yangu ya mwisho tuiandike kwa wino wa dhahabu katika vifua vyetu kama tulivyoiandika ile ya kwanza. Mabwana, kwanza tuache pia na sisi wenyewe kukatishana tamaa. Kuna mtu kukata tamaa mwenyewe na kuna mtu kukatishwa tamaa. Yaani mtu wewe kazi yako unakatisha watu tamaa, na hii kazi inafanywa sana na mashekhe kwenye mimbar. Mashekhe wenyewe wanajiona tayari wanaweza kumtoa mtu motoni wakamweka peponi, na wa peponi wakamtoa wakamuingiza motoni. Yaani ndio imekuwa wenyewe ni watukufu tayari. Kazi yao kuwatia watu, kuwavunja watu moyo, kuwanyanyapaa watu. Hii jambo halipo katika Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sikiliza, kuna mama mmoja anaitwa Mraatul Ghamidia. Kisa chake ni kirefu, dakika moja tulikimalizie. Kirefu lakini tufanye kwa dakika moja kitaeleweka. Huyu Mraatul Ghamidia, mwanamke mmoja anaitwa Ghamidia au kutoka Ghamidia, whatever the case.
Vyovyote unavyotaka sema hivyo. Huyu dada alizini, na alipozini ile akili ya kufikiria sasa nimezini hapa na hivi siwezi kusamehewa kweli. Ile ambayo niwaambia kwamba mtu akifanya dhambi akifikiria Mungu akafikiria Qur'an asitolewe huko, akafikiria vipi nikaenda kwa mtume kumuuliza ili jambo langu, nikaenda kuomba hukumu na nini nini, sasa nikapata afadhali. Mimi ngoja niende kwa mtume. Mraatul Ghamidiyya jamaa, ya jamaa, Mraatul Ghamidiyya akaenda kwa mtume kuonesha kwamba mtume alikuwa anapokea mtu yoyote. Maana kuna mashehe mtu akija analewa, yule mlevi, wa nini kwa shekhe mlevi sana, shekhe mlevi nini? Shekhe mzinifu. Mtume anapokea mzinifu ofisini msikiti wa Madina. Mwenyezi Mungu awajalie mfike Madina inshallah. Tena kila mwaka ikiwezekana mtembelee msikiti wa Madina, mumtembelee mtume. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Mtume anampokea mwanamke, sio msikiti wa Rewe, msikiti wa Madina, mzinifu anapokelewa ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anapofika pale anambia ya Rasulullah, amda alayya alhukma la faqad zanaitu, Mtume pitisha hukumu juu yangu, mimi nimezini. Mtume fa a'rada anha, Mtume akasema, akajifanya kama hajasikia. Mtume akaendelea na jambo lake hivi na hivi na nini. Sasa akasema mimi mtume nimekuja, mimi ni mzinifu, nimezini. Dada huyo, dada mzuri, dada wa nguvu, pisi haswa. Basi mtume akawa anamwangalia. Mara kaja, mara kasema mara pili, mara ya tatu. Mtume akamwambia, hebu unataka nini hasa? Maana mimi sijakuelewa. Akasema mtume, mimi asema hivi, naomba unisikize vizuri, tunatazamana. Mimi nimetoka kuzini. Nimezini kwa muda siku kadhaa zimepita, lakini hata hapa ninapoongea nina mimba ya zinaa kama uamini. Maana unaweza kusema labda kuzina ushahidi wako nini? Ushahidi wako mimi nimezini, pia nina mimba hapa, wa ana habla. Mimi nina mimba hapa ya zinaa. Nimekuja upitishe hukumu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema, aha, kama una mimba nenda sasa ukalee kwanza hiyo mimba. Ukimaliza miezi 9 ukijifungua njoo tutapitisha hukumu. Yule akaona basi kama ndivyo sawa, akaenda. Mungu akajalia miezi 9 akajifungua salama, akaja. Akasema Mtume nimekuja, mtoto ameshajifungua na nini. Mtume akamwambia sawa, lakini huyo mtoto ana haki kwako, anatakiwa anyonye. Kanyonyeshe miaka 2. Baada ya kumnyonyesha mtoto uje hapa. Dada akaenda akapotea miaka 2 imeisha, akamnyonyesha mtoto wake, akamnyonyesha ziwa, kaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Karibia mwaka wa 3 huo bwana. Mtume anamwacha tu mzinifu huyo. Maana wewe angekuja hapo shamfukuza, hata hapo mtaani ushampiga marufuku asifike. Mtume anatoa mtu mzinifu miaka 3. Hao wanakuja, wanaongea, wanapanga, wanarudi, wanafanyaje, wana nini. Mpaka alipokuja akamwambia, lakini kwa nini wewe haumuombi msamaha Mwenyezi Mungu? Akasema mimi hasa nia yangu nataka hukumu ya Uislamu ifanye kazi. Basi Mtume akamwambia, mchukueni jamani, mumpitishie hukumu huyu, amelaqad zanat, amezini, hukumu yake inajulikana. Basi wakawa wanachukua pale Maka pale Madina, wakachukua mawe masahaba kupitisha hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakampiga mpaka akasambaratika kabisa, yani akapasuka pasuka. Sasa sahaba mmoja alichukua jiwe zito akamtupia kwenye kichwa, likapasua kichwa, damu ikaruka ikamrukia kwenye nguo yake. Akasema laanaha Allah, laanaha Allah, kwamba huyu tena madamu yake ya zinaa tena yameshukia mimi hapa, Mungu amlaani huyu. Yaani yule wamempiga damu zimeruka, yeye anamlaani kwamba mzinifu huyu na damu zake za zinaa tena zinakuja kuniingia mimi hapa, anamnyanyapaa. Mtume akasema la taqul dhalik, la taqul dhalik, we usiseme hivyo, usiseme hivyo. Laqad tabat taubatan law qusmat lis-sab'ina min ahli al-madina lawasa'atuhum. We usiseme hivyo, attention, attention, usiseme hakika amefanya toba huyu dada, lau wangegawiwa watu wenye dhambi nyingi sana, watu wa Madina hapa, hiyo toba ingewatosha. Yaani watu 70, watu 70 ni madhambi ya riba ya nini ghasia. Kwa toba ya dada huyu, kwa ushujaa wake huu, wallahi watu wengi karibia 70 na zaidi ya watu wa Madina wangepona, wangekuwa hawana madhambi. Huyu dada ni mtu mtukufu, kuonesha mabwana hakuna kumnyanyapaa mtu. Kuna watu wananyanyapaliwa kwa madhambi, kuna watu mtu anajinyanyapaa mwenyewe au watu wanamtenga kwa sababu tu kwamba labda amelewa au kwa sababu sio alifumaniwa wapi. La, babullahi maftuh, mlango wa Mungu uko wazi. Waman ya'mal su'a au yadhlima nafsa thumma yastaghfirullah yajidullaha tawwaba rahima. Yoyote atakayefanya makosa akajidhulumu mwenyewe kwa kujiingiza kwenye matatizo, kisha akili ikaja ni muombe msamaha Mwenyezi Mungu, basi Mungu anasema yupo tayari kupokea toba yake. Hakutaja aina ya dhambi.
Fama dhannuka bi rabbir rahim rabbin wadud. Muda umeisha wallahi, hutuba bado kabisa. Hii ni basharaf. Jua ndugu yangu, wiki ijayo tutaunga hapa, tunataka msikiti ijae. Kuna watu wamekatishwa tamaa hata msikitini hawaji kwa sababu tu walikutwa na dhambi na shekhe, naona la nikienda tole msikiti shekhe aliniona siku ile nafanya hivi, mimi siendi. Anapita ba shekhe siku ile alinikuta sehemu fulani hivi kijiweni napiga bangi navuta nini juu, mimi siendi tena. Yaani mtu anaogopa msikiti kwa sababu kuna shekhe alimkuta pahala. Huyo shekhe mwenyewe anajua anayofanya shoga yangu. Hey, emgao ni hatari. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب دعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين المغصوبين في فلسطين. اللهم إنهم عراة فاكسهم. اللهم إنهم جياع فأطعمهم. اللهم إنهم حفاة فحملهم. اللهم إنهم ضعفاء فقوهم. اللهم إنهم محتاجون إليك فاقض حاجاتهم. اللهم انصرهم في الشام وفي الشيشان. اللهم انصرهم في غزة. اللهم انصرهم في غزة. اللهم انصرهم في غزة وفي رام الله وفي ويستن بانك من اليهود الغاصبين. اللهم انصرهم في ويستن بانك من اليهود الغاصبين. اللهم انصرهم وكن لهم ولا تكن عليهم برحمتك ربنا وأنت أرحم الراحمين. اللهم أهلك اليهود وأعوان اليهود. اللهم أهلك اليهود وأعوان اليهود. اللهم أهلك اليهود وأعوان اليهود. اللهم افعل بهم كما فعلت بعاد وثمود وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب. اللهم صب عليهم عذاب. اللهم صب عليهم من كل أنحاء ومن كل أنواع العذاب. اللهم إنهم أصحاب المكايد وأنت أكبرهم مكيدا. اللهم شتت شملهم. اللهم مزق جمعهم. اللهم دمر ديارهم. اللهم نكس رؤوسهم. اللهم يتم أطفالهم. اللهم رمل نساءهم. اللهم اقتلهم بدنا واحصرهم عددا ولا تغادر فيهم أحدا ولا تذر منهم من باقية إنك ربنا على كل شيء قدير. فإنهم أصحاب المكايد وأنت أكبرهم مكيدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. اللهم انصر جندك. اللهم انصر المرابطين. اللهم انصر كل من يجاهد في الدين. اللهم انصر كل من نصر الدين برحمتك ربنا وأنت أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اكتب المقتولين في فلسطين من الشهداء. اللهم وعجل الشفاء للمصابين برحمتك ربنا وأنت أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.